Wakati huu tena watu wako tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno, Mungu rehema, lihuishe neno hili Bwana, likamfae kila mmoja alisikiae, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi. Neno letu ambalo tunakwenda kulisikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho kuziangusha ngome zinazokuzuia. Kuziangusha ngome zinazokuzuia. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 4. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kuziangusha ngome zinazokuzuia. Ngome ni nini? Hizi ngome ni nini basi? Ngome katika lugha ya kawaida ni boma ambalo limejengwa kwa mawe au kwa miti, linalojengwa kuzunguka mji au mahali fulani kwa ajili ya kujihami na kuzuia maadui wakati wa vita. Lakini pia ngome zinatumika kuwafungia maadui au mateka na kuwaweka chini ya ulinzi ili wasiweze kutoka humo. Kwa mfano wa mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko, maandiko yanasema kwamba ulijengwa ukiwa umezingirwa na ngome. Ulijengwa ukazingirwa na ngome iliyokuwa imekusudia kuweka ulinzi na kuuhami mji ule na kuwazuia maadui watakao kuja kinyume katika mji huo wa Yeriko. Kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 6 na mstari ule wa kwanza. Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Hiyo kufungwa kabisa ni kwamba ulikuwa umejengewa ukuta na kulikuwa na mageti ya kutokea au milango mikubwa ya kutokea nje ya mji au kuingia ndani ya mji. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanakuja kufanya vita na Yeriko, wao wakaufunga mji huo na malango yake. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Kwa hiyo Yeriko ni mfano wa miji ambayo ilikuwa imejengewa ngome na kulikuwa na ulinzi usiokuwa kawaida ambao uliwazuia maadui wasiingie. Na mji huu katika vitabu vinavyoelezea historia ya Yeriko, upana wa huo ukuta, hiyo ngome, upana wake ilikuwa ni futi 30. Upana wa huo ukuta futi 30. Urefu kwenda juu ilikuwa ni futi 20. Unaweza kuona jinsi ambavyo ukuta huu wa mawe ulikuwa wa aina gani. Futi 30 pana, urefu kwenda juu ukuta huo futi 20. Ulikuwa ni ukuta mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, hivyo ndivyo ilivyokuwa mifano ya miji ambayo ilijengwa na kuzungushiwa ngome. Na hapa tunajifunza habari hizi za kuziangusha ngome zinazokuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi katika miji kama hii ambayo ilikuwa imejengewa ngome, adui akaweza kuingia humu ndani. Akaweza kuingia humu ndani kwa sababu ya ngome hiyo iliyokuwa imara sana, ukuta huo ambao ulikuwa ni kuhami maadui na kuweka ulinzi kwa watu wake. Sasa tunapokuja katika maisha yetu ya kawaida ya wanadamu, ukweli ni kwamba hapo mwanzo Tulikuwa ni watumwa wa shetani, na shetani alituzingira kwa ngome yake, tulifanywa kuwa mateka, tukitumikishwa katika kila namna ya uovu na mateso ndani ya ngome ambayo shetani anawajengea watu wale ambao ni watu wake na kuwafanya kuwa mateka, watu wanaoishi katika uovu, watu wasiomjua Mungu, watu wanaoabudu miungu, au wote wanakuwa wako ndani ya ngome ya shetani. Sasa tunapokuwa tumeokolewa, Yesu Kristo yeye anatufungua na kutuweka huru na kututoa ndani ya ngome hiyo, ili sasa tuwe huru mbali na shetani, mbali na mateso yake, mbali na kutumikishwa, ili sasa tuweze kumtumikia Mungu. Katika kitabu kile cha Tito sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Tito sura ya 3 mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 4. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Alituokoa, anatutoa katika hiyo ngome. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kusudi lake ni kuhakikisha kwamba wanadamu tunatolewa katika ngome za ibilisi, tunatolewa katika ngome ya shetani, na ngome hizi ziko kwa namna nyingi tofauti, kama jinsi ambavyo tutaweza kujifunza katika neno hili. Wagalatia sura ile ya 5 na mstari wa kwanza, kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 na mstari ule wa kwanza. Wagalatia 5:1. Katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Katika uungwana huo Kristo alituandika huru, yani ametuweka huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Kumbe kuna uwezekano wa kunaswa tena chini ya kongwa hilo na kutumikishwa tena na kurudishwa tena ngomeni. Sasa ukweli ni kwamba watu wengi bado wamefungiwa katika ngome ya adui na wanatumikishwa kwa namna nyingi iliyo tofauti, iwe ni katika maradhi, katika umaskini, katika udhaifu au katika unyonge unaoanzia katika fikra, mawazo. Bado mtu ametiwa katika ngome, fikra, mawazo, akili, ambapo sasa ukija katika maisha halisi ya mtu, huyu mtu bado anatumikishwa, bado yuko ndani ya ngome. Na hapa tunajifunza juu ya kuziangusha ngome hizi ambazo zinatuzuia. Hizi ngome zinatuzuia katika mambo mengi, zinatuzuia katika ustawi, zinatuzuia katika mambo mengi sana sana. Na ni juu yetu tuweze kufahamu kwamba ziko ngome ambazo ikiwa hatutazivunja, hatutaziangusha, maisha yetu hayawezi kubadilika, maisha ya kiroho na ya kimwili, kwa sababu adui yeye anahakikisha kwamba tunakuwa ndani ya ngome zake. Wakorinto wa pili, turudi tena Wakorinto wa pili sura la 10 mstari sasa wa 3 mpaka mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura la 10 mstari wa 3 sasa mpaka mstari wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Angalia mstari wa 5 vizuri sasa. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo ngome hizi tunazozizungumzia ni ngome katika ulimwengu wa roho. Amen. Ni ngome katika ulimwengu wa roho. Ni ukuta ambao umezungushiwa au tunazungushiwa wanadamu na adui katika ulimwengu wa roho.
Ukuta huu huwezi kuuona kwa macho ya nyama, lakini ukuta huu unaweza kujua kwamba ni ukuta ambao upo kwa kuangalia maisha yako, jinsi ambavyo mtu amefungwa katika mawazo, amefungwa katika akili, fikra zake zimefungwa, na pamoja na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, kinachoinuka juu yako kinyume na Mungu, kinyume na mapenzi ya Mungu, kinachoinuka kinyume chako, kinyume na matakwa ya Mungu. Sasa maandiko yanasema kwamba lazima tuziangushe hizo ngome, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda niweze kuelezea kidogo katika eneo hili jinsi gani mtu anaweza kuwekwa katika ngome hii ya adui na asipate kujua kwamba yuko ndani ya ngome. Kuna mambo ambayo tunataka tuweze kuyaendea au tuweze kutoka katika hali fulani, lakini jambo hilo linakuwa ni gumu, halishindikani. Na unakuta wakati wote tatizo hilo au jambo hilo linakuwa ni kama jambo la kudumu sasa katika maisha, au ni jambo la kudumu sasa katika familia, ni jambo la kudumu katika ukoo, ni jambo la kudumu katika mwili wako mwenyewe, katika mwili. Ni jambo ambalo hatulipendi, hatulitaki, si mapenzi ya Mungu, na tunataka kutoka hapo, lakini inakuwa ni vigumu. Na sasa imefika mahali tatizo hilo limezoeleka, limekuwa ni sehemu ya maisha, na tunaona kwamba ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida katika familia yetu, ni jambo la kawaida katika ukoo wa kwetu, ni jambo la kawaida katika mwili wangu, ni jambo la kawaida tu. Yani mimi kila siku kuanzia saa fulani hivi, yani ni kawaida. Tumbo litakuwa linauma sana, alafu ikifika saa fulani hivi basi nitaendelea na shughuli zangu. Ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida kuumwa. Unaona kwamba ni kawaida, upo katika ngome. Bwana Yesu asifiwe. Ni kawaida tu, yani sisi kwetu ni kawaida. Hakuna mtu hata amesoma shule kwetu, yani wote wote wote. Ambaye amefanikiwa sana basi amefika angalau kidato cha 4, lakini hakuna mtu, ni kawaida. Mpo katika ngome inayowazuia msiweze kupata elimu. Hiyo ni ngome. Hakuna mtu mwenye uwezo, mwenye nafasi nzuri kiuchumi ambaye anaweza kumsaidia mtu mwingine. Watu wote, familia yote, wote, yani wote hali ni moja. Hakuna mtu aliyefanikiwa hata mmoja. Maana yake ni kwamba mpo katika ngome ya umaskini. Hiyo ni ngome. Kwa hiyo ngome ziko za aina nyingi, ziko za aina nyingi, na ni juu ya kila mmoja kuangalia kwamba katika hali hiyo ngome gani ambayo ni dhahiri imesimama upande wake. Amen. Ndio, wewe unaweza kujua ni ngome gani ambayo mmetiwa ndani yake. Biblia inasema kwamba ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa mwili, kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ziko ngome ambazo tunataka kuziangusha, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, juu ya Mungu. Na tena tunatakiwa kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Waefeso sasa sura ile ya 6, kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Angalia maneno haya ambayo tunaambiwa watu tunaomwamini Kristo Yesu, watu ambao tumeokolewa, tunatakiwa kuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Na hila mojawapo Ndiyo hiyo ambayo anaifanya ya kuwaweka watu katika ngome. Kuwaweka watu katika ngome. Mtu aliye ndani ya ngome hawezi kwenda kule apendako kwenda, maana kila upande kuna ukuta ambao umekuzunguka. Kwa hiyo unataka kutoka uende, labda unataka kwenda mjini, huwezi kwenda mjini maana kuna ukuta uliokuzunguka. Unataka kutoka ufanye biashara, unashindwa kufanya hiyo biashara maana uko ndani ya ngome. Unataka kufanya chochote kile, hakiwezekani, na kimekuwa kikishindikana miaka na miaka na miaka, uko ndani ya ngome. Sasa hizo ngome lazima zivunjwe. Miaka na miaka, kila unalolipanga halifanikiwi. Umekuwa na mipango mingi sana, lakini ni mipango ambayo haifikii mafanikio. Pamoja na juhudi unazozifanya, pamoja na bidii unayoifanya, bado hufikii katika hatima ile uliyokusudia. Uko ndani ya ngome. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndiyo hizo ngome tunazozungumzia, huo ukuta ambao unawazingira watu na kuwazuia wasiende wanakotaka, wasifanye wanalolitaka, usipate ustawi unaokusudia, usipate mafanikio unayokusudia. Hizo ngome zimejengwa na hawa wanaotajwa hapa kwamba ziko falme na mamlaka, wako wakuu wa giza, yapo majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hawa ndio ambao wanajenga ngome na kuwaweka watu katika himaya yao ili waweze kutumikishwa, waweze kuteswa, kuwawekea mipaka wasiweze kuvuka, wasiende wanakotaka kwenda, kwa sababu ya hizo ngome ambazo zimewazingira watu. Sasa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ngome hizi si kwamba unaziona kwa macho pana, lakini katika ulimwengu wa roho wako wanaoitwa falme, wako wanaoitwa ni wenye mamlaka, wako wakuu wa giza hili, yako majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Utakumbuka wakati ule Daniel alipokuwa na maombi yake ya kufunga na kuomba kwa siku 21, maandiko yanaeleza jinsi ambavyo malaika alikuja akamwambia Daniel, tangu siku ile ya kwanza ulipoanza kufanya maombi haya, tayari maombi yako yalipata kibali na Mungu aliyajibu maombi yako tangu siku ya kwanza. Lakini mkuu wa Uajemi alizuia maombi ya Danieli kwa siku 21. Kwa hiyo tayari ilikuwa ni ngome. Ziko ngome zinazozuia hata watu wasipate majibu ya maombi yao. Wako wakuu ambao wako katika ulimwengu wa roho, wakuu ambao wanazuia. Kuna vizuizi vingi. Ngome kazi yake ni kuzuia. Amen. Ngome kazi yake ni kuzuia. Kuzuia usiweze kwenda unakotaka. Kuzuia usizipate zile baraka za Mungu ambazo zimekusudiwa. Na ndio maana wengi tunasoma katika Biblia juu ya kusudi au makusudi mbalimbali ya Mungu kwamba anatuwazia mema. Ni Mungu anayetuwazia mema wala si mabaya siku zetu za mwisho, lakini hayo mema hatuyaoni kwa sababu ya ngome. Kwa sababu ya ngome ambazo zinatuzingira. Lazima tujue kwamba ziko ngome. Maandiko yasingesema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo nguvu zake, na kwamba tuvae silaha zote za Mungu na kuzipinga hila za shetani, kama kusingalikuwa na ngome katika ulimwengu wa roho. Wengi wanaweza kuona kwamba maandiko haya ni maandiko tu ambayo yameandikwa. Hapana, Mungu ametupa maandiko haya kwa sababu ziko ngome. Lazima tuwe hodari. Ziko ngome zinazozuia, Ziko ngome zinazotupinga hata katika kazi ya Mungu. Ziko ngome zinazosimama kuzuia kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko ngome zinazoinuka kuwazuia watu wasisimame katika imani. Ziko ngome ambazo zipo kuwazuia watu wasimwamini Kristo. Ziko ngome ambazo zinainuka ili watu waendelee kufanywa kuwa mateka na wasitoke ndani ya ngome ya adui katika jina la Yesu. Sasa kama hatuna ufahamu wa kutosha katika jambo hili, ni rahisi mtu kuridhika akaona hii ni hali tu ya kawaida, hii ni kawaida ya ulimwengu. Hii, angalia, sisi hatuifuati kawaida ya ulimwengu. Sisi tunafuata neno la Mungu linatueleza. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu kama linasema kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, lazima tuzione hizo baraka, maana Mungu si mtu aseme uongo kwamba tumebarikiwa alafu katika hali halisi hatuoni hizo baraka. Lazima tujue kwamba ziko ngome zinazozuia juu ya elimu ya Mungu, juu ya matakwa ya Mungu na mambo ya Mungu, kwamba yasitufikirie watu tuliokusudiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel sura 19 mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Ezekiel sura 19 mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Tuone jinsi ambavyo adui anavyopanga mambo yake. Ndipo mataifa wakajipanga juu yake pande zote, toka nchi zote, wakaunda wavu wao juu yake, akanaswa katika rima lao, wakamtia katika tundu kwa kulabu, wakamleta kwa mfalme wa Babeli, wakamtia ndani ya ngome, sauti yake isisikiwe tena juu ya milima ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi mipango inavyoanza kwamba watu hawa mashetani haya ili aweze kumtia mtu katika ngome, si jambo ambalo linakuja tu kwa kubahatisha. Hapana, kuna mipango inaanzia mbali mpaka mtu atiwe ndani ya ngome. Watakusanyana, wataunda wavu. Tunajua kazi ya wavu kwamba wavu ni mtego ambao kazi yake ni kumnasa mtu. Watatengeneza wavu namna hiyo wa kumnasa mtu, alafu ananaswa katika rima lao. Wakamtia katika tundu kwa kulabu, wakamleta kwa mfalme wa Babeli, wakamtia ndani ya ngome, sauti yake isisikiwe tena juu ya milima ya Israeli. Mtu akitiwa katika ngome, sauti yake haitasikiwa tena. Mtu huyo hatakuwa na uwezo tena. Maana tumeweza kuona mfano wa ngome ya Yeriko, jinsi ambavyo ni ukuta wa futi 30 upana wake na urefu wake ni futi 20. Mtu atafanya nini katika hilo? Ndio maana tunaweza kuona hata wana wa Israeli walipofika Yeriko, ilionekana kwamba kuubomoa huo ukuta wenye upana wa futi 30, alafu waje wauangushe huo ukuta wenye urefu wa futi 20, ingaliwachukua muda mrefu sana. Mungu akaingilia kati, akawaagiza tu jinsi ya kuzunguka huo ukuta kwa siku 7 kwa imani kwamba watakuwa wanazunguka namna hiyo na sanduku la Mungu, watakuwa wanazunguka ule ukuta kila siku mara moja. Wakimaliza wanarudi, na wanarudi tena siku ya pili. Kwa hiyo iliwapasa kuuzunguka mji wote wa Yeriko. Na katika vitabu vya historia wanasema mji huu wa Yeriko ulikuwa wapata kama ekari 8. Sasa sielewi kwamba kwa vipimo gani vya zamani au sasa hivi, lakini ukubwa wake ulikuwa ni ekari 8. Kwa hiyo wao walikuwa wanafanya, walikuwa wanauzunguka huo mji wakiwa na sanduku lile la agano pamoja na maelekezo mengine ambayo walikuwa wamepewa. Labda tuangalie maelekezo ambayo walikuwa wamepewa jinsi ya kufanya katika kitabu kile cha Yoshua. Yoshua sura ile ya 6 na mstari ule wa 2 mpaka mstari wa 5. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 2 mpaka mstari wa 5. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, Nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nimeutia Yeriko katika mkono wako. Mungu maana yake ni kwamba amewapa mji huo, lakini bado kuna kazi au kuna jambo ambalo wanatakiwa walifanye ili neno hilo lipate kutimia. Amen. Mungu wakati wote anapokuwa ametuambia neno, ujue wewe una sehemu ya kufanya ili neno hilo litimie katika maisha yako. Haukai tu na kusubiri. Bwana anaposema kwamba nimewabariki kwa baraka zote za rohoni, sio kwamba sasa unakaa unasubiri hizo baraka za rohoni zije. Kuna kazi au kuna jambo, kuna wajibu ambao wewe unatakiwa kuufanya. Hapa unaambiwa kwamba anaambiwa Yoshua kwamba ameutia Yeriko katika mkono wake na mfalme wake na mashujaa wake. Lakini angalia, kuna mambo ya kufanya. Mstari wa 3. Nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanyeni hivi siku 6. Siku ngapi? Haya ni maelekezo ili ngome hizo zipate kuanguka. Sio jambo la rahisi kama tunafikiria kwamba ni siku moja tu ngome zimeanguka. Haiwi hivyo. Ukuta upana wake futi 30, urefu wake futi 20. Nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanyeni hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo tarumbeta za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendea mbele kukabili. Bwana Yesu asifiwe. Ni maelekezo wanayopewa ili ngome hii iliyokuwa imejengwa kuzunguka mji wa Yeriko ipate kuanguka. Na kulikuwa na zoezi la kufanya siku 7. Kila siku watauzunguka mji mara moja pamoja na sanduku la agano. Na hiyo siku ya 7 watauzunguka huo mji siku 7. Na wale makuhani watakuwa wanapiga tarumbeta, watakuwa wanapiga tarumbeta zao. Kuna tarumbeta ambazo zilikuwa zimeandaliwa. Kisha watakapokuwa wanapiga hizo tarumbeta za kondoo waume kwa nguvu, ilikuwa ni tarumbeta ambazo zimetengenezwa kwa kutumia pembe za kondoo wanaume. Nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji, hiyo ngome iliyoizunguka Yeriko, ndipo hiyo ngome itakapoanguka. Na itakapoanguka watu watapanda, kila mtu akiendea mbele kukabili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ngome si kitu cha mchezo. Ngome zingine zimedumu katika maisha ya watu kwa miaka mingi sana ya historia ya ukoo. Ngome za magonjwa, Kwamba familia hii, yani kuna ugonjwa wa athma, kuna ugonjwa sio ya kifafa, kuna ugonjwa sio wa nini, Familia hii yani watu wao huwa wanakufa wakiwa vijana. Huwezi kukuta watu wanafikia umri wa uzeeni katika familia hii. Yani ni asili yao, sio asili. Hiyo ni ngome ambayo imezunguka watu wanaohusika. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, ziko ngome zinakuzunguka. Ziko ngome zinakuzunguka, kila mtu kwa namna yake, kila mmoja kwa namna yake. Hizo ni ngome. Matatizo hayo yanaonekana ni ya kudumu, yanayoonekana ni ya asili, yanayoonekana ni ya kurithi, ni ngome, ni ngome. Na ngome hizo huwa zinaangushwa katika jina la Yesu. Ngome hizo zaweza kuanguka katika jina la Yesu, na historia ikabadilika katika jina la Yesu. Amen. Anapokuwa amepatikana mtu ambaye anajua kwamba hizi ni ngome Na kwa kuna maelekezo jinsi gani ya kuziangusha ngome hizo. Hizo ngome huwa zinaanguka, hizo kuta huwa zinabomoka, maana kama zimejengwa zinaweza pia zikabomolewa katika jina la Yesu. Ili mradi atokee mtu ambaye atakuwa na ufahamu, atakuwa na uelewa, na atajua kwamba ziko silaha zenye uwezo katika Mungu zinazoweza kuangusha hizo ngome. Ni roho za umaskini ambazo zimeweza kutuzingira. Umaskini ambao kila unachokifanya, kila juhudi, kila bidii, kila unalolifanya unajikuta unarudi pale pale. Unakwenda alafu unakuja tena unakuta umetokea pale pale pa mwanzo. Toka Januari umekwenda Februari, umekwenda Disemba, unajikuta uko pale pale. Uko ndani ya ngome. Hiyo ngome lazima mwaka huu ivunjwe, itobolewe. Safari hii hakuna kurudia pale pale. Ukiondoka hiyo umetoka, unakwenda mbele, hakuna kurudi nyuma katika jina la Yesu. Hizo ngome lazima ziangushwe katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Tumekuwa na maradhi fulani, tumeomba, tumepona, tumetibiwa, tumepona na tumekuwa na afya njema. Utakuta jambo hili linakwenda, alafu baada ya muda hilo tatizo linarudi tena, linarudi tena. Uko ndani ya ngome. Hiyo ngome lazima uiangushe. Hiyo ngome lazima uibomoe. Ukitoka hiyo imetoka. Hakuna kurudi tena pale mahali ulikuwa katika jina la Yesu. Amen. Ndiyo, maandiko yanasema hivyo kwamba lazima tuzivunje hizo ngome. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwamba silaha za kuvunja hizo ngome, silaha za kuvunja hizo ngome ni za kiroho, ni za kiroho katika Kristo. Kuna mambo ambayo lazima uyaendee katika Kristo Yesu ili kuona ngome hizo zinaanguka kabisa na kusagwa tiki tiki, wala haziinuki tena katika jina la Yesu. Badilisha historia ya maisha yako. Badilisha historia ya familia yako. Badilisha historia ya watu wako. Oh, Bwana analileta neno hili kwako, anataka wewe upokee maarifa haya, uzibomoshe ngome za kila namna zilizosimama katika maisha yako, zilizoinuka juu ya familia yako na watu wa kwenu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana anasema kwamba lazima tuziangushe ngome zinazotuzuia. Na mahali pengine watu wamezoea, anaona kwamba basi sasa kama ndi hivi ilivyo basi. Wewe nikwambie, unamkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Samson. Samson alikuwa ni mtu wa Mungu, mtu wa Mungu kabisa. Alikuwa na roho ya Mungu ndani yake, alitembea katika nguvu za Mungu. Samsoni alitenda mambo makuu, na maandiko yanaeleza jinsi ambavyo wakati mmoja Samsoni alipokuwa amezingirwa na maadui zake wa Filisti, mbele yake kulikuwa na taya la punda. Alipolikamata lile taya la punda, alipiga watu 1000 wakafa kwa kutumia taya la punda. Jinsi gani Samsoni mtu huyu alivyokuwa ana nguvu za Mungu na jinsi ambavyo alikuwa si mtu wa kawaida. Tuangalie katika maandiko kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 15 mstari wa 14 mpaka 16. Wa kitabu cha Waamuzi sura 15 mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 16. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mkononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, Akautwaa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Samson alikuwa na nguvu za Mungu sio za kawaida. Angalia tena jinsi ambavyo wakati mmoja alikutana na simba, na mwana simba. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo alimkamata yule mwana simba akamrarua kama vile alikuwa ni mwanambuzi. Waamuzi sura ile ya 14 mstari wa 5 mpaka wa 6. Waamuzi sura 14 mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 6. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akamgurumia, roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Simba akapasuliwa kama mwanambuzi. Nguvu za Mungu zilizokuwa juu ya Samson. Lakini sio hilo tu. Maandiko mahali pengine yanasema kwamba huyo Samson wakati mmoja aliwakamata mbweha 300. Hebu waza mbweha wale walivyo, kwanza walivyo na kasi mbweha. Mbweha ni, watu wengine wajue mbweha. Mbweha ni kama jamii ya mbwa mbwa hivi. Unawezaje kumfukuza mbwa ukamkamata? Sio mmoja, 300. Akawakusanya, akafunga mienge kwenye mikia yao wale mbweha, akafunga mienge hivi, yani kama nyasi, tita la nyasi hivi kwenye mikia, afu akawasha moto yale matita ya nyasi kwenye mikia, akawacha wale mbweha. Mbweha katika kukimbia na wanakimbia ule moto, wakaingia kwenye mashamba ya ngano ya Wafilisti. Mashamba ya ngano yakashika moto, yakateketea kwa mbweha hao. Huyu alikuwa ni mtu wa namna gani? Waamuzi sura ya 15 mstari ule wa 4 mpaka wa 5. Waamuzi sura 15 mstari wa 4 mpaka wa 5. Samson akaenda akakamata mbweha 300. Kisha akatoa vienge vya moto akawafunga mbweha mkia kwa mkia. Akatia kienge kati ya kila mkia, kila mikia miwili. Alipokwisha kuwasha moto vile vienge, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akaiteketeza matita na ngano hata na mashamba ya mizeituni. Huyu ndio Samson. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti wakaanza kutafuta namna ya kumkamata huyu Samson ambaye alikuwa ni tatizo katika jamii yao. Samson mmoja, lakini fujo alikuwa anaifanyia Samson ilikuwa haielezeki. Aliwatia hasara sana. Wale watu wakaanza kutafuta jinsi ya kumnasa Samson, na hatimaye wakamtumia Delila, yule mwanamke wake ambaye alikuwa ni kahaba wake. Wakamtumia Delila, Wafilisti hao, maana na mwenyewe alikuwa ni Mfilisti vile vile huyo Delila. Na kwa kumtumia Delila, Samson akatoa siri ya chanzo cha nguvu zake, kwamba tangu azaliwe wembe haujawahi kupita katika kichwa chake, hajawahi kunyolewa. Alivyoitoa ile siri, sasa Delila akawaambia ndugu zake kwamba huyu mtu kumbe nguvu zake ni kwa sababu ya asili yake, hajawahi kunyoa nywele tangu azaliwe. Kwa hiyo sijui, sio alimpa kileo, sio alifanya nini, maandiko yanasema tu kwamba alilazwa katika magoti ya Delila, hatimaye akanyolewa. Aliponyolewa tayari ulikuwa ni wavu huo, amekwisha kunasa. Na unajua kitu gani kilitokea? Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20 mpaka 21. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 20 mpaka mstari ule wa 21. Kisha akasema Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, Wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Samson yule yule ambaye alikuwa anatembea katika nguvu za Mungu, hapa wamemnasa, wamemtoboa macho, wamemtia katika ngome yao Wafilisti ndani ya gereza, na wanamsagisha ngano huko. Unaweza kuona jinsi ambavyo shetani hakuna namna ambayo unaweza wewe ukajivuna au ukaweza ukatangaza kwamba sasa umemshinda adui milele wakati bado uko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Madam bado uko hapa unaishi, hakuna ushindi wa kudumu ikiwa Bwana hataendelea kuwa pamoja nawe. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Bwana alimwacha Samson, na Bwana alimwacha Samson kwa sababu ya uovu wake aliokuwa ameufanya. Uovu wa kuwa na kahaba yule Delila ambaye hatimaye alisababisha akanyolewa nywele, na baada ya kunyolewa nywele zile nguvu za Mungu zikamwacha, Bwana akamwacha Samson, akapatikana, akakamatwa, akatiwa gerezani, akawekwa ndani ya ngome ya adui, akapewa kazi ya kusaga ngano siku na mchana. Kwa hiyo zile nguvu alizobakiwa nazo akawa anatumika sasa kama mashine ya kusaga nafaka. Ilikuwa anazungusha lile gurudumu la kusagia, lile jiwe la kusagia, anazungusha namna hiyo, wao wanaweka nafaka kwenye jiwe hilo. Samson kazi yake ni kulizungusha lile jiwe kwa nguvu zake, anasagishwa ngano. Mtu ambaye alikuwa na nguvu, anatembea katika nguvu za Mungu, lakini matokeo yake akaja kanaswa mwenyewe, wakamtia katika ngome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na neema ya Mungu inayokuwa juu ya watu wa Mungu, kwamba neema hiyo inayoambatana na maarifa ya Mungu yenye uwezo wa kutuwezesha sisi kuziangusha ngome za adui na kuziharibu kazi za adui, tena tukawa juu ya adui zetu, bado tunatakiwa kujilinda sana na imani. Tunatakiwa kuwa makini sana katika imani. Namna yoyote ile ya kurudi nyuma, Bwana akatuacha, ni rahisi kutwa tumekamatwa tena wenyewe kama Samson, tukatiwa katika ngome na tena tukawa tunasagishwa ngano. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kurudi nyuma kwa wajinga kutafanya nini? Kutawaua. Kurudi nyuma kwa wajinga kutawaua. Kurudi nyuma sio jambo zuri. Hatimaye Samson alirudi nyuma, akakamatwa na adui zake, wakamtoboa macho, wakamtia ngomeni gerezani, na wakawa wanamsagisha ngano namna hiyo. Lakini ikiwa sisi ni watu wa Mungu na zipo ngome ambazo tumezunguka, nataka nikwambie hizo ngome unaweza kuziangusha. Hizo ngome zinaweza zikaanguka, na tatizo lako likabakia kuwa historia. Na ngome hizi tunaziangusha kwa imani, sio kwa nguvu zetu. Amen. Maana nguvu za adui zetu ni zaidi ya nguvu tulizo nazo sisi. Nguvu za wakuu wa anga, za wafalme wenye mamlaka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, nguvu zao ni zaidi ya nguvu tulizo nazo. Lakini kwa imani tuliyo nayo katika Kristo Yesu, hizo ngome zinaanguka katika jina la Yesu. Kwa sababu hata ngome za Yeriko zilikuwa zaidi ya uwezo wa wana Israeli wakati ule walipokuwa wanasafiri kutoka Misri kwenda Kanaani. Walipofika Yeriko, ngome za Yeriko zilikuwa sio mchezo, zilikuwa nje ya uwezo wao. Ukuta huu wa mawe wenye upana wa futi 30, urefu wa futi 20, ilikuwa ni zaidi ya uwezo wao. Ndipo Bwana alipowapa maelekezo ni jinsi gani wanaweza kuziangusha hizo ngome. Wakaelekezwa siku zile saba jinsi ya kuzunguka ule mji, na siku ya saba ambayo waliambiwa kwamba ngome na ukuta hizo zitaanguka, na ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana maandiko leo inasema kwamba kwa imani kuta za Yeriko Zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku saba. Waebrania 11 mstari wa 30. Kwa imani, na sisi kwa imani ngome lazima zianguke. Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa 30. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku saba. Zilipokwisha kuzungukwa siku saba. Kuzunguka siku saba. Siku saba au namba saba ni namba ya ukamilifu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na sisi pia ngome yoyote ile tutakapokuwa tumeikabili kwa ukamilifu, kwa ukamilifu, hizo ngome lazima zianguke. Amen. Ngome yoyote ile inayokukabili utakapokuwa umekabiliana nayo kwa imani na kwa ukamilifu, kama jinsi ambavyo wana wa Israeli waliambiwa siku saba na ngome za Yeriko zikaanguka. Hapa ndugu zangu, linalohitajika ni kuwa na imani. Kuna watu ambao wanataka siku ile ile akiomba jambo lile lile, jambo hilo limetukia. Huwa haiwi hivyo katika Mungu, huwa haiwi hivyo. Mungu anataka kuona imani tuliyo nayo, na maandiko yanasema kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Lazima uwe na imani ya kuamini ya kwamba neno hili Bwana amelileta, kwamba ngome yaweza kuanguka, ili mradi sisi tumesimama kwa ukamilifu katika maagizo yake, hata kama ni maombi tumeyafanya kwa ukamilifu. Siku ya saba hizo ngome lazima zianguke, haijalishi zina upana gani, haijalishi zina urefu gani, haijalishi zilijengwa mwaka gani, zimedumu kwa miaka mingapi. Oh, hizo ngome kwa jina la Yesu zaweza kuanguka katika jina la Yesu. Amen. Hizo ngome zaweza kuanguka, haijalishi zimeanza tangu wakati wa babu zako. Hao babu zako walikuwa wamjui Mungu kama unavyomjua Mungu wewe, lakini wewe unamjua Mungu, na zaidi ya yote una maarifa katika Mungu. Na sasa ni wakati wa kuziangusha ngome zilizodumu kwa mababu na mababu. Hizo ngome lazima zianguke. Hizo ngome za miungu lazima zianguke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo ambalo Mungu analikusudia alione kwetu sisi katika maisha yetu. Ni Mungu ambaye ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Tatizo liko wapi? Tatizo ni ngome. Na hizi ngome lazima zizungukwe kwa utimilifu wa wakati. Wana wa Israeli waliambiwa wazunguke ngome zile, mji ule siku saba, na siku ya saba wakaambiwa wazunguke tena mara saba. Siku zote ilikuwa mara moja moja, siku ya saba mara saba, tena siku ya saba wapige na matarumbeta na watu wote wapige kelele namna hiyo. Hizo ngome zitaanguka zenyewe. Zilianguka zikuanguka, zilianguka zikuanguka, zilianguka, zilianguka. Hakuna ngome ambazo ni imara au ni ngumu zinazoweza kusimama mbele za Mungu ati zenyewe haziwezi kuanguka. Ngome zozote zile zilizotokana na yeyote yule, na miungu na mizimu, ni ngome ambazo zimetokana si na mashetani, ni ngome ambazo zimetokana na mambo ya kurithi. Ngome hizo ni wewe kutaka kwako na kutenda kwako, kama wataka waweza kuziangusha ngome hizo katika jina la Yesu. Amen. Ndio wewe ndio mwenye maamuzi, wewe ndio mtendaji. Mungu anasema kuziangusha ngome. Yeye amesema kwamba ngome zinaanguka. Lakini anayetakiwa kuziangusha ngome hizo ni nani? Anayetakiwa kuziangusha ngome hizo ni nani? Ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Wana wa Israeli wakaambiwa siku saba, siku sita, mara moja moja unarudi nyumbani. Unaomba mara moja, unarudi nyumbani. Siku ya saba mara saba wakafanya vile vile. Pamoja kwamba katikati yao wako watu ambao walikuwa wanabeza humo ndani. Maana walikuwa wengi, si kwamba ilikuwa ni mtu mmoja, walikuwa ni wengi. Lakini kiongozi wao Yoshua alisimamia kuona kwamba jambo hili linakuwa vile vile alivyoambiwa. Na Ikiwa kulikuwa na mtu ambaye hakuwa anaamini, huyo ni yeye. Lakini kiongozi alisimama na watu wote ambao waliambiwa kwamba ni wapiganaji, hao ndio ambao watakuwa wanazunguka pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani yako na kuamini kwako na kuchukua kwako hatua kunaweza kukufanya ukaziona ngome zilizosimama maishani mwako, na huenda sio kwako tu, zimesimama katika maisha ya watu wengi, huenda katika familia, huenda katika ukoo au ndani ya kanisa. Ziko ngome ndani ya kanisa ambazo hatutaki kuziona zikidumu katika kazi ya Mungu. Tunaona kabisa kwamba hii ni ngome. Kwa nini jambo hili lisiondoke? Kwa nini tunaomba lakini bado jambo hili ni la kudumu? Kwa nini tatizo liondoke? Tunajua hii ni ngome, na kama ni ngome, sasa tunajua hapa tunatakiwa kuzunguka mji huu mara 6, hapa tunatakiwa kuchukua hatua, na siku ya mwisho tuzunguke hapa mara 7, na ngome hizi lazima zitaanguka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kuwa na kazi ya kufanya, ndugu zangu. Inapoitwa ni ngome, si kitu rahisi. Ngome ilijengwa kwa ustadi na ilijengwa namna hiyo kwa nguvu na kwa uimara kuhakikisha kwamba adui hataweza kupita. Kwa hiyo uimara wake sio kawaida, ujenzi wake uliofanyika sio kawaida, ulinzi wake sio kawaida. Kuna ugumu mahali hapo, na kama kuna ugumu mahali hapo, lazima na wewe unayekwenda kuziangusha ngome ujue kwamba unakwenda kupambana na kitu kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda kupambana na ngome. Amen. Ngome ambazo huenda ziliwashinda waliotangulia, ngome ambazo ziliwashinda watu wengi, lakini wewe leo kwa sababu unapewa maarifa ya Bwana na unajua kwamba hii ni ngome tu, oh, ngome hii bila shaka kwa jina la Yesu, hii ngome naweza kuiangusha katika jina la Yesu. Na usimame kuiangusha ngome hiyo. Ngome zingine ni fikra na mawazo. Unajua mtu ukishakuwa na fikra na mawazo mawazo hasi, Mi siwezi bwana, yani hii haiwezekani, fanya hivi, haiwezekani. Haiwezekani, wengine umeweza namna gani? Hizo ni ngome ambazo ziko ndani ya mawazo yako, ziko ndani ya fikra zako, na umekuwa na mawazo na fikra hasi za kukubali kwamba wewe huwezi kutoka mahali ulipo, huwezi kufanikiwa, huwezi kufanya hivi, huwezi kufanya vile. Uko ndani ya ngome. Tunataka kuibomoa ngome hiyo. Uwe na mawazo chanya, uwe na fikra chanya ndani yako, useme inawezekana mimi kufanikiwa, inawezekana mimi kufanya hivi na lile, inawezekana mimi kuwa mtumishi wa Mungu, inawezekana mimi kuwa tajiri, inawezekana mimi kufanikiwa, inawezekana mimi kustawi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusio kama Gideon. Unajua Gideon alipoambiwa na malaika kwamba shujaa wa Bwana, wewe ndio utakayewaokoa wana wa Israeli, akasema, Bwana, itawezekana vipi? Mimi ndio niliye mdogo, alafu nimetoka katika jamii maskini. Fikra na mawazo. Tayari yeye mwenyewe anakataa kwamba haiwezekani. Na hapo ndipo watu wengi tunapokwama. Tumekubali kwamba mimi ndiye niliye duni, mimi sina mtu wa kunipa mtaji, mimi sina elimu, mimi sijasoma, mimi sijawahi kushika hata hela zenye, eti mimi niwe tajiri. Yaani sijawahi kushika hata 500,000 za kwangu, eti niwe tajiri mimi? Mimi nijenge nyumba mimi? Wakati kule kijijini nilikotoka tunalala kwenye matembe, eti nijenge nyumba kama za hapa mjini mimi? Hey. Yaani watu sio watanionaje? Kwa hiyo unaanza kujiona wewe mwenyewe. Hizo ni ngome, na mtu akiwa ndani ya ngome kama hizo huwezi kutoka, huwezi kufanikiwa. Lazima uamini kwanza. Amen. Lazima uwe na mawazo chanya kwanza.
Lazima kwanza uwe na fikra zilizochanya kwamba ninaweza kufanya jambo hili katika jina la Yesu. Ninaweza kujenga nyumba, tena sio nyumba ya kawaida. Nina uwezo wa kujenga hata gorofa katika jina la Yesu. Kwani waliojenga, ndugu yangu nikuulize, waliojenga, waliofanya hayo mambo yote hayo, wao ni damu na nyama au ni malaika? Ni wanadamu kama wewe waliozaliwa au la? Ndio Biblia inasema kwamba Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Amen. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwamba mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha miaka 3.5. Akaomba tena kwa bidii. Tunachoona pale ni kwamba aliomba kwa, kumbe ni hiyo bidii, ni zile siku 6 za kuzunguka ule ukuta wa Yeriko, na ile siku ya 7 ya kuzunguka mara 7 ukuta wa Yeriko. Hiyo ni bidii katika jina la Yesu, na ukuta ulianguka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza, angusha ngome inayokuzingira katika mawazo yako na fikra zako kwamba wewe huwezi. Unaangalia historia ya ukoo, unaangalia historia yako, unaangalia elimu yako, unaangalia madhaifu yako. Hatutendi hayo kwa nafsi zetu, lakini kwa ile imani tuliyo nayo katika jina la Yesu. Hayo tunaweza katika jina la Yesu. Ngoja nikuulize swali. Kwani leo unapoamini kwamba wewe unaenda mbinguni, kuna ndugu yako gani au kwenye ukoo, ndugu zako ambao wamekwambia sisi tulienda mbinguni tukarudi, na wewe utaweza kwenda huko mbinguni, maana sisi tulishaenda huko tunakujua. Lakini tunaamini kwa kumwamini Kristo, tunaamini kwamba tumeokolewa na tunakwenda kuirithi mbingu katika jina la Yesu. Kwa imani hiyo hiyo katika Kristo Yesu, kwa imani hiyo hiyo, kama jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyoangusha ngome ya Yeriko, kwa imani hiyo hiyo, hiyo imani na iwe juu yako, utatenda mambo makuu katika jina la Yesu. Utatenda mambo makuu katika jina la Yesu. Amen. Samsoni yeye hakunyolewa nywele tangu alikuwa ni mtoto mnadhiri kwa wazazi wake, waliagizwa kwamba wasinyoe nywele. Lakini sisi ni wanadhiri wa Mungu kwa imani iliyo ndani ya Kristo. Tena uzuri wenyewe ni kwamba imani hii mimi mwenyewe kwa kulisikia neno, mimi mwenyewe nimeamini. Kama ni mimi mwenyewe nimeliamini neno hilo, kwa nini nisiliamini na hili neno lingine? Nimeamini hatua ya kwanza, chukua tena mwendo, iamini na hatua ya pili, na hiyo inawezekana pia, na utukufu wa Mungu utakukalia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko hivi tulivyo, tukiwa watu duni, tukiwa watu dhaifu, kwa sababu ya ngome zilizotuzingira katika ulimwengu wa roho. Hebu na uanze kushughulika na ngome moja baada ya nyingine. Ngome zitakuwa ni nyingi zilizokuzingira. Ni wewe mwenyewe juu yako kufahamu kwamba ni ngome gani ambayo imenizingira mimi katika maisha yangu, na usimame kusema kwamba mwaka huu, tena sio mwaka huu, mwezi huu, mwezi huu. Maana kama wana wa Israeli ilichukua siku saba, siku saba, na unajua kwamba namba 7 ni siku timilifu. Kama ni kuomba siku 7, vema, ili mradi ufanye kwa utimilifu. Uhakikishe kwamba ngome iliyokuzingira, ngome hiyo inang'oka. Kama ni ngome ya umaskini, omba, omba kwa bidii, na tena fanya kazi kwa bidii. Kuomba kwa bidii kuambatana na kufanya kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote yakiweza kufanya kazi kwa pamoja, na kuambia hizo ngome haziwezi kusimama. Hizo ngome haziwezi kusimama. Oh, unajua mimi pale ninapokaa, ile biashara ninayofanya nimezungukwa sana na watu wabaya, yani wananitakia mabaya, yani shughuli zangu haziendi. Wale watu mara nakuta sijui wamemwaga vitu gani pale nyumbani kwenye biashara yangu pale, nakuta ni vitu vya ajabu ajabu, yani ninapanga kuhama, yani bora tu nihame hapa, si uhamie wapi? Utahamia wapi ambako adui hayuko? Labda uhamie mbinguni. Mbinguni ndio shetani hayuko.
Mimi ninahama hapa Luguruni, ninahamia sio wapi. Huko ndio umeambiwa mashetani hayako. Ukienda huko ndio utakuta mara nyingi zaidi. Wewe ziangushe ngome hizo. Ziangushe hizo ngome. Wapate kujua kwamba huyu jamaa aliyekuja safari hii, huyu ameshindikana katika jina la Yesu. Amen. Unajua sisi walituambia kwamba hatuwezi kujenga kanisa hapa. Wakatuambia nyie, hebu angalieni, mnaona kuna kanisa lolote hapa mlilolikuta hapa? Wakati huku kulikuwa hakuna kanisa huku. Kuna kanisa huku? Tukamwambia hapana. Sasa kama hakuna kanisa eneo hili, sio kwamba watu hawakuja hapa kuanzisha kanisa, lakini walifungasha wenyewe wakaondoka. Sasa ninyi tunawaambia mapema ili msipoteze muda. Mapema tu mchukue hatua. Tukawaambia sasa hao waliokuja wakashindwa ni wengine, na sisi tuliokuja safari hii sisi ni wengine. Amen. Wale walikuwa wengine na sisi ni wengine. Ikawa imetusaidia kujua kwamba kumbe hapa kuna ngome. Amen. Wakatusaidia kujua kwamba hamjakuta kanisa hapa, kuna ngome. Tukasema okay, kama kuna ngome, sisi tunazo silaha zenye uwezo katika Mungu hata kuangusha hizo ngome katika jina la Yesu. Oh, tukasimama kwa jina la Yesu, tukaanza kuzibomoa hizo ngome, tukaanza kuziangusha hizo ngome, kwamba sio walikuwa na watu gani, walikuwa na vitu gani, na leo hii hizo ngome zimeanguka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokuambia ni kwamba ngome zilizokuzingira, ngome zilizokuzunguka, waweza kuziangusha ngome hizo bila shaka katika jina la Yesu. Waweza kuzibomoa ngome hizo katika jina la Yesu. Ili mradi uchue, ili mradi uchue. Kuangusha ngome si jambo la siku moja. Amen. Ukuta ule wa upana wa futi 30 na urefu wa futi 20 na umbali uliokuwa unazunguka mji ule wa ekari 8 alikuwa jambo la siku moja. Lakini watu wale walipokaa katika utimilifu wa maelekezo ya Mungu, ukuta wa Yeriko ulianguka. Na leo imebakia historia. Hebu tengeneza historia ya kwako. Ngome zilizokuzunguka uziangushe, na ibakie historia kwamba hapo zamani, siku moja utawasimulia wajukuu zako au watoto wako kwamba hapo zamani sikuwa hivi, hapo zamani yani haikuwa namna hii, lakini naliziangusha hizo ngome. Na hizo ngome utakapoziangusha itakuwa ni kwa faida yako na kwa faida ya kizazi chako kijacho katika jina la Yesu. Wao watakuta ngome zilishaangushwa. Amen. Watakuta hizo ngome ulishazishughulikia, ulishaziangusha, na watajua yuko babu yetu, yuko bibi yetu ambaye alitangulia katika wokovu. Yaani yule ndiye aliyekuja kubadilisha kila kitu hivi tulivyo sisi, ustawi huu tunaoona ni yeye aliziangusha ngome. Oh, ziangushe ngome kwa faida ya kizazi chako na kizazi kijacho katika jina la Yesu. Umejifunza nini? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Simama juu. Ngoja mimi nikwambie, hakuna mafanikio ambayo utaletewa katika glass au utaletewa katika sahani ya dhahabu. Unaletewa katika sahani ya dhahabu kwamba haya ni mafanikio, huu ni ustawi, utaletewa hivyo. Amna. Ustawi wowote, mafanikio yoyote, kwanza ujue yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, pamoja na afya yako, kama roho yako ifanikiwavyo. Kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mafanikio yanaanzia katika roho. Kama utashindwa katika roho, utashindwa kuziangusha ngome, utashindwa kuziharibu kazi hizo za adui zilizokuzingira, Yaani maana yake ni kwamba katika mwili hutaona matokeo yoyote yale. Ndio maana maombi ni kila kitu. Maombi ni muhimu. Na usisubiri tu maombi ya kutangaziwa. Lakini kama hivi umejua kwamba kuna ngome. Ngome zinatofautiana, kila mtu kwa namna tofauti. Wewe mwenyewe kwa nafsi yako unaweza ukakusudia kwamba hizi ngome zinazozingira, hizi ngome zinazonizuia, hizi ngome zilizonizunguka, ngome hizi lazima niziangushe. Maana utaendelea hivyo mpaka lini? Utaanza kulaumu watu, kumbe sio watu, ni ngome zilizokuzingira. Zibomoe hizo katika jina la Yesu. Utaanza kuwanung'unikia watumishi wa Mungu kwamba watumishi wa Mungu hawanisaidizi. Kama hutazivunja hizo ngome, hata ungesaidiwa mara ngapi, hata kama ungepewa nini, ni sharti ujue kwamba ziko ngome za Yeriko au kama za Yeriko katika ulimwengu wa roho ambazo zimekuwekea mipaka, usiweze kufanikiwa, usiweze kupata hiki, usiweze kwenda huko, usiweze kufanya hivi, ubaki hapo hapo. Ni kama umepigwa pini ya kupasa kuzivunja hizo ngome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Angalia neno hilo tunaloagizwa katika Waefeso. Tuwe hodari katika Bwana. Ukiwa legelege, ukiwa mzembe mzembe, ukiwa mtu ambaye hujielewi, hutatoka hapo. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Lazima uzipinge hila za shetani, lazima uziangushe ngome zake, lazima uharibu system yake ambayo amekujengea wewe ili aweze kukumiliki na kukutumikisha. Lazima uiharibu hiyo. Bwana alichofanya, yeye ametupatia silaha zenye uwezo. Mungu alichofanya, ametupa silaha zenye uwezo ambazo tunaweza tukazitumia kweli tukaharibu system zote za adui katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni juu yako sasa kuchukua hatua, na hili linawezekana tu ikiwa kwanza unamjua Mungu, umeokoka. Yesu kwako ni Bwana na Mwokozi, amekuokoa. Huwezi kuzipinga hila za shetani wakati ukiwa bado wewe ni mwenye dhambi na hujaokolewa. Utakuwa unampinga bosi wako, na unajua matokeo kumpinga bosi wako, atakuchukulia hatua kali, maana huna adabu. Unawezaje kumwambia mkubwa wako maneno kama hayo? Atakuchukulia hatua kali, mateso yako yatazidi. Ni kama vile wana wa Israeli walivyokuwa wamemwambia Farao kwamba awaachilie utumwani, na tena anawatesa katika kazi ile waliokuwa wanafanyizwa ya kutengeneza zile tofali. Unajua Farao alisemaje? Waongezee hao hiyo kazi. Wanaongea ongea kwa sababu wana muda. Hebu wape kazi zaidi, hawatakuwa na muda wa kuongea hao. Mateso yakaongezwa juu yao. Kwa nini? Walikuwa wanamsema Farao ambaye bado alikuwa bwana na bosi wao, alikuwa amewapa kazi. Vivyo hivyo, huwezi kuibomoa ngome ya adui wakati wewe ni mtumwa wake. Lazima uwe na nguvu zingine za ziada na uwe na mwingine mwenye uwezo kuliko yeye, na huyo ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu tutakuja mbele za Bwana tukimshukuru Mungu kwa neno hili, lakini zaidi pia tutaomba kwa sehemu ili Bwana neno hili liambatane na neema yake ya kuweza kuzivunja na kuzibomoa hizo ngome. Na mwaka huu lazima tuwe nje ya ngome za adui katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekusudia kuona mabadiliko ya mwaka huu 2025 yasiyo tu ya mdomoni, jambo la kwanza, zile ngome Zinazokuzunguka na kukufanya wewe usipige hatua, uwe mtu wa kuzunguka zunguka tu humo humo ndani. Hizo ngome kwanza lazima tuzivunje, tuzibomoe, ili tuwe free na kwenda tupendako na kufanya tulitakalo katika jina la Yesu. Njoo mbele za Bwana, shukuru Mungu kwa neno hili. Shukuru Bwana, paza sauti yako, paza sauti yako, mwambie Bwana asante kwa ajili ya hili neno. Asante Mungu wa rehema, maana tumepata kujifunza na kupokea maarifa ya kwamba ziko ngome, ziko ngome zinazotuzuia, zinazozuia maisha yetu, zinazozuia mafanikio yetu, zinazozuia ustawi wetu, zinazozuia ngome zinazotuzuia tusizione baraka zake Bwana, tusiuone upendo wake Bwana, tusifikirie hatima ile ambayo Mungu ameikusudia. Lakini Bwana, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umelileta siku ya leo, na Mungu wa rehema.